Parliamentarians. You know, Kenyans look and all this issue about Finance Act being passed and now it's suspended, it falls back to our National Assembly. What role are they playing to make sure that we are at the right spot as a country? Over to you, Zubeida.
Oh, thank you, Noah. And tonight we have the best of the best in the country right now. On my right is Eddie, oh no, we will have Eddie Oketch later. Upande wangu wa kulia ni Goeffrey Ruku ambaye ni mbunge wa Mbeere North ambaye amewasilisha mswada bungeni ambao unahusiana na maandamano, namna ambavyo yanastahili kuandaliwa na kadhalika. Asante sana mheshimiwa kwa kuwa nasi hii leo.
Asante sana.
Utatueleza mengi zaidi kuhusiana na mswada huu kwa sababu sasa hivi mjadala ambao unaendelea humu nchini ni kuhusiana na maandamano, namna ambavyo yanaandaliwa, hasara ambayo imeshuhudiwa, vifo ambavyo vimeshuhudiwa na kadhalika. Utakuwa ukitueleza mengi zaidi muda usio kwa mrefu, lakini upande wangu wa kulia vile vile tuko naye Joshua Changwony ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Creco. Creco wanahusika katika kuhamasisha umma kuhusu masuala ya katiba, sio?
Ndivyo,
Asante sana. Na jana tuliwaona kwenye runinga mkizungumza kuhusu maandamano ambayo yamefanyika humo nchini na athari zake kufikia sasa, sio? Utakuwa ukitueleza mengi zaidi muda usio kwa mrefu.
hiyo ni ukweli.
Baadaye tutakuwa naye Enoch Makanga ambaye ni mweledi wa masuala ya uchumi, na vile vile tutakuwa naye Eddie Oketch ambaye ni seneta wa Migori. Tunajua maeneo ya Nyanza kumeripotiwa vifo vingi ambavyo vimeshuhudiwa kipindi hiki cha maandamano. Lakini tutakuwa tukiungana nao baadaye katika mjadala huu. Kwanza kabisa nipate hisia zenu za kutanguliza tu kuhusiana na maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika. Hisia zako za mwanzo kuhusiana na maandamano haya ni zipi?
La kwanza, Wakenya wako na haki kwa sababu hiyo ni mwelekezo wa katiba yetu kuandamana kwa mambo ambayo hawapendelei, na njia ama mpangilio ya kuandamana imepangwa kikatiba, kusiwe na rapsha, kusiwe na vurugu, na Wakenya watii sheria wakishirikiana na serikali, hasa polisi na wale ambapo wanasimamia sehemu mbalimbali kama mabarabara na biashara, na kuhakikisha ya kwamba ujumbe wao umefika katika utawala unaofaa.
Mheshimiwa, wewe binafsi kwa tathmini yako unadhani tulistahili kuwa mahala ambapo tupo kwa sasa na tunajipata katika hali tuliyokwayo sasa hivi kwa nini? Wa kulaumiwa ni nani?
Tuko katika hali ambayo tuko kwa sababu ya wanasiasa ambao hawataki kufuata katiba yetu. Katiba yetu imeweka mikakati ambayo inapaswa kuzingatiwa wakati kuna tatwisi ama kuna watu wanatofautiana kusema mimi sijashinda, mimi nimeshinda uchaguzi, na hiyo yote ilifuatiliwa katika katiba, amini kisheria. Lakini sasa wewe uko na watu ambao wanakuenzi na wanakuamini, halafu unawaambia twende katika maandamano ambao pia sio maandamano ya amani, ni maandamano ya furugu, ya fitina, ya vitisho, ya mambo ambayo yote sio mazuri. Kwa hivyo
Na mheshimiwa, unaposema kwamba ni kana kwamba upande wa Azimio unakosea kwa kuwapeleka katika maandamano wafuasi wao, Changwony ametangulia kwa kusema na sura ya 4 ya katiba imefafanua bayana kwamba kila mmoja ana haki ya kuandamana, na ndio nakubaliana nao unaposema kwamba maandamano lazima yawe ya amani, kwamba haya maandamano yameandaliwa katika hali ambayo tumeishuhudia nchini kufikia sasa. Wa kulaumiwa ni nani?
wa kulaumiwa kabisa ni kiongozi Raila Odinga.
Alaumiwa kwa nini?
Kwa sababu hajaambia wananchi ama wafuasi wake wasikue na maandamano ambayo ni ya vita, ambayo haiko na amani. Kwa hivyo kama anaweza tokea waambie ya kwamba msichome parapara, msichome magari ya watu, msifanye yale yengine, waandamane kwa njia ambayo ni ya amani. Yeye ako na uwezo wa kuambia hivyo, kwa sababu leo hakuna maandamano, kesho hakuna maandamano, juu hajaambia watu yake watokee. Kwa hivyo ako na nguvu, vile anawaambia tuandamane Jumatatu, amini Jumatano, ako na nguvu pia kuambia jameni, tukutane Jumatano Pale Uhuru Park ama pale inaitwa Uhuru Highway mpaka kulingana vile katiba inasema kuanzia asubuhi 6 mpaka 6 jioni, na tusiguse gari ya mtu na jiwe.
Lakini
Ako na uwezo, ako na nguvu, ako na yale we call it, he can be able to convince wafuasi wake na kukuwe na maandamano ya amani kama nchi zile zingine.
Na hebu nije kwako Changonyi kabla tuvuke kwa upande wa pili kwa Beki. Mheshimiwa hapa amesema kwamba kwa kutazama ni mrengo wa Azimio ndio unaosababisha huu uharibifu ambao unashuhudiwa, lakini hilo linaweza kusemwa kwa uhakika kwa sababu watu wanapojitokeza kuandamana, sheria ilivyo na maandamano ambavyo yamekuwa yakiandaliwa humu nchini, ni rahisi kubaini huyu ni mfuasi wa kikundi fulani, kwa sababu kuna vile ambavyo mwanasiasa anaweza kujitetea akasema, mnaweza kuthibitisha vipi kwamba wanaoharibu ni wafuasi wangu? Je, kweli maandamano yanavyoandaliwa na namna ambavyo katiba imesema na kuweka zile haki za kila mmoja kuandamana, imewekwa bayana taratibu ambazo zinaweza kubaini ama kuweka misingi au kuweka nidhamu wakati yanaandaliwa, kila mmoja ajue kitu cha kufanya, kitu ambacho hastahili kufanya, na uharibifu unapotokea kuwe na uwajibikaji.
Kwa maono yangu ni naona Wakenya wajielewa mpangilio ya maandamano, lakini Mheshimiwa Ruku ametupatia mfano moja ya maandamano ambaye yamekuwa yakiendelea, ile ambayo inaongozwa na chama cha Azimio. Lakini Kenya imekuwa na mifano ya maandamano ambayo imeleta matunda. Hata siku ya leo tukiongea hivi sasa, kumekuwa na maandamano kule kijijini kwetu Elgeyo Marakwet, sehemu ambayo inaitwa Kapcherop, ambapo hospitali haikukuwa na dawa na wananchi walifanya maandamano, walibeba mipango wakiitisha ujumbe kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet ili wapate dawa. Na hata hii katiba ambayo tulipata ilikuwa ni kwa misingi ya maandamano mpaka kuitisha ile uhuru ya usemi kwa wananchi wakati tulipokuwa na ile katiba ya zamani. Ndio tukafikiria ile mwaka wa 1991 kukaondolewa na ile kipengele ya 2A na vyama vingi vikakubaliwa katika nchi yetu. Na Zubeida, mifano mingine yapo kama vile tunaona ile vita dhidi ya pombe katika sehemu ya Mount Kenya. Akina mama waliandamana wakisema ya kwamba pombe imeharibu jamii yao. Wanaume wamekaa kwenye pombe, na tunaona sasa serikali wamechukua hatua ya kupigana vita ya kuhakikisha kwamba pombe haiharibu watu, na hiyo pia ilienea katika sehemu zingine za nchi yetu. Tuliona wale watu ambao hawakukuwa na utaifa, ile stateless communities katika upande ya Kwale, walisafiri kwa njia ya amani kutoka Kwale wakikuja Nairobi, na walipatiwa kibali ya kukua Wakenya, wale ile jamii ambayo inaitwa Makonde. So hizo ni mifano michache ambaye misingi ya maandamano imeleta katika nchi yetu ya Kenya. Lakini tuende kwa hili jambo ambalo linaendelea katika nchi yetu ya Kenya sasa. Hatuwezi tukasema ya kwamba kuandamana na kuonekana kwa uharibifu ya mali, vifo vya watu, ama kuchapwa kwa watu, ama kuuawa kwa watu kwa njia ya kinguvu ama kwa njia ya kimabavu na polisi, hiyo si maandamano. Hiyo si maandamano ambayo katiba yetu imetupatia. In fact tusiite hiyo maandamano, hiyo lazima tuite kitu kingine, kwa sababu maandamano ambayo tumepatiwa katika kipengele ya 37 katika katiba yetu imesema kwa njia ya amani.
Naam.
Na kwa njia ya amani ni lazima wale ambao wapangaji wachore waseme ya kwamba tutakuwa tunatumia hii sehemu, polisi tunawahitaji ili walinde usalama katika wakati tunafanya maandamano, na wahakikisha kwamba wapatia ujumbe hao kwa yule msimamizi ambaye hao wanataka wasikize.
Naam. Naam. Hebu shikilia hapo, kwa sababu hata vile vile tutarudi kwa mheshimiwa, ndio mswada ambao ameuwasilisha bungeni sasa hivi, atakuwa akitueleza mambo ambayo yamenakiliwa kwenye mswada huo na endapo harakati hizi zitaweza kuzaa.